Bana, unaambiwa ukikuta wenzako wanalia na wewe sharti uanze kwanza kulia, afu baadaye ndo utauliza hapa kuna nini, au sio bana? So mimi nimekuta wanangu wanalia sana humu ndani, na mimi nikaamua kwanza nichemke kidogo, alafu tupige nao story tujue mambo mengi pia kuhusiana na mengi ambayo yanahusika humu ndani, lakini it's all about malalamiko. Tulipokea simu ya malalamiko Mwendokasi TV, tukasema it's better kama tukaje kuwasikiliza kwa sababu ni wanetu na wapo kwenye industry ya burudani, so inabidi je tusikize kitu ambacho wanakuwa nakisema. Swala kubwa ni kwamba tangu mchana nafikiri umekutana na clip ambayo ilikuwa inamuonesha Shetta, G Nako, Billnass pamoja na Diamond Platnumz kwenye gari moja ambalo walikuwa pamoja na design kama tumemzoea Billnass ni mtu fulani hivi wa vituko na nini, utani mwingi, so akawa amemzungumzia moja kati ya bodyguards ambao wanaonekana nje kwenye kioo.
Guys,
Magufuli Gangs in the house, ladies and gentlemen.
in the building, baby.
Straight from Tunduma, get support.
Tunduma. Baba nani?
Gang gang gang.
Sema wale security ndio oh, hataki.
Bwana huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Jamani, huyu anamlinda nani? Alafu zile radio call wanaekaga wanawasiliana nini? Kwamba RJ leta kiti. RJ Chibu ana kiu. Ah, staki.
Sasa msala ndo unaanzia hapo. Billnass ana msala mkubwa sana, tutaufahamu leo kupitia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kidde The Best, Kidde The Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera anaitwa JM John Mwonga. Je, tupige story hapa leo na watu ambao wametusanua kwamba oi, kuna kitu inabidi tuongee nao tujue inakuaje. Bro, ni aje?
Bwana poa sana, niambie mzee.
Bana fresh, wakufahamu kwanza kwa majina na cheo chako na kila kitu, maana huu msala huu nishatisha watu.
Mimi naitwa Faraji Robati maarufu kama Dax Sise, lakini pia cheo changu ni msemaji mkuu wa mabaunsa Tanzania nzima, na tupo kwenye chama ambacho kinatusimamia ni BBT, Bouncers and Bodyguard Tanzania.
Okay.
Yeah.
Ya, tulipokea simu yako bana, malalamiko, lakini tutafahamu hayo baadaye, au sio? Tupe elimu kidogo kuhusiana na bouncers na bodyguards. Hivi kila bouncer anaweza kuwa bodyguard, eh?
Bouncers na bodyguard ni vitu viwili tofauti lakini vinashabiana. Bouncers ni like a power, mtu mwenye nguvu. Bodyguard ni mtu mwenye elimu ya kimasuala ya ulinzi, yani ambaye amemeza ile weledi. Ukisikia weledi wanatumia sana jeshi la polisi, JKT, JWT wanatumia hivyo vitu. Weledi kwa maana ya kuwa mtu ambaye ameimarika katika dhana ya masuala ya ulinzi na usalama. Yes.
Sasa hivi bana, kila msanii anakuwa na bodyguard, watu wanakuwa wanachukulia poa tu, ndio maana nikauliza hilo swali pia. Ni changamoto gani ambayo anaweza kukutana nazo bodyguard kumlinda msanii by the way?
Bodyguard anakutana na changamoto nyingi kwa sababu kila anapoenda anakutana na watu tofauti ambao hajuani nao, wenye tabia tofauti tofauti. Nilishawahi kutoa mifano kwenye sekta ya masuala ya ulinzi kwenye kazi zetu sisi, kuna bouncers ambao wapo club, I mean bodyguard ambao wapo club wanafanya kazi, lakini wanakutana na watu wastaarabu. Hizo ni klabu ambazo ziko labda Masaki, ziko 5 star hotel huko, hawezi kukutana na changamoto tofauti na mazingira ya kuheshimiana na watu. Lakini kuna watu wanafanya kazi Buguruni, hemu imani ile site ya kwenda mpaka Kimboka wapi huko. Kwa hiyo ndio kitu ambayo sasa tukitembea na wasanii wanamuziki, huwa tunakutana nazo hizo changamoto pia, kwa sababu inameza watu wengi tofauti, watu waliolipa kiingilio na wasiokuwa wamelipa kiingilio, wote ni mashabiki wa wanamuziki wale. Kwa hiyo unakuta kuna mtu tu alizamia kwa ajili ya kutaka kuja kuiba simu za watu, kwa ajili ya kutaka kuja kufanya kitu fulani tu cha ajabu ambacho hakiendani na misingi ya burudani. Kwa wale sisi ndio tunaokabiliana nao. Kwa hiyo changamoto yake waga ni vita, kupambana nao na kuhakikisha tumewakamata, tunaweka katika misingi ya kiusalama na sheria zinafuata mkondo wake. Yeah.
Umefanya kazi na wasanii gani labda kwa ambaye anaweza kufahamu na amekuona kwa mara ya kwanza pia?
Yeah, mimi nimefanya kazi na wasanii wengi, lakini kwa sasa hivi nimedondoka kwa Nandi Official. Ndio bouncer bodyguard wake. Nandi Faustin. Nafikiri unafahamu vizuri, sitaki kumtaja sana. Yeah, namsimamia katika misingi ya weledi na hakikisha usalama wake kokote pale, hata ukifuatilia hizo clip zipo zinatembea. Dada analipa vizuri, ana respect, anaenda safi, yani yuko sawa kimfumo. Lakini pia nimefanya kazi na Konde Gang. Konde Gang pia wako vizuri sana, wana respect, wanaheshimu sana bouncers, wanaheshimu sana bodyguard wao, kitu ambacho tunajivunia kupata wasanii kama wale. Umenielewa? Kwa bahati mbaya sikuwahi kufanya kazi Wasafi. Yeah, sikuwahi kufanya kazi wala sikuwahi kufikiria kufanya, lakini sikuwahi kujua tabia yao, siwezi kusema ubaya au vipi, lakini kitu kikubwa tu kwa tukio ambalo limeonekana jana, si tukiona kama yeye, amini Diamond Platnumz ndio mkurugenzi wa Wasafi.
Alafu isitoshe kuna mtu anakashifu mwenzetu ambaye amesimama pembeni na ndio analilinda lile gari ambao wako mule wao. Alafu anakashifiwa, yeye anacheka, kitu ambacho kiukweli tumechukizwa. Sio kitu kizuri. Yeye kama mkurugenzi ilibidi awaambie wale wenzie, kwa sababu na imani Bill Nenga ndo amekosea zaidi, lakini aliyeanzisha mada ya yule security vipi yule, umenielewa? Bill Nenga kudakia na kuanza kummaliza yule bouncer ambaye amesimama kule, anaitwa Bonnie Trap. Yule ni kijana wangu mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wake, japo yuko Wasafi, kwa sababu mimi nasimamia watu wa Wasafi, nasimamia watu wa Konde Gang, nasimamia watu wa wasanii mbalimbali ambao wanazunguka nao. Umenielewa hiyo kitu? Sasa imeniuma kiukweli ilivyonifikia ile clip, kwa mujibu wa sheria na misingi yao ambao wameona bana bro, vipi hawa tumeona wanatukashifu tena, na sisi tuna familia, tuna watoto wanakula kupitia hicho hicho kiasi ambacho tunagawana. Sasa inakuwaje hili swala inabidi lisemewe ili hao wawe na nidhamu pia, watu heshimu, tuwaheshimu. Kanuni zifuate, yani misingi ya kazi na heshima ifuatwe. Sio waanze kutudharau sisi kwa sababu hao ni mabaunsa, nyinyi mnaimba. Lakini itambulike kwamba sisi tumeanza kufanya mazoezi kabla hajulikani Diamond, hajulikani msanii wadogo wadogo upcoming wote waliokuja, kwa sababu wao ni wajuzi tu. Watu wameanza kufanya mazoezi wakati anafanya mziki Bongomani kipindi kile. Nafikiri ulikuwa huwezi kumjua Diamond Platnumz, huwezi kumjua Shetta, wala hawajulikani kabisa. Umenielewa? Lakini nidhamu ilikuwepo, tunawapokea airport, wanakuja hapa, wanafanya kazi zao na tunawarudisha katika misingi mizuri na wanaondoka wana respect wale wasanii wakubwa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi weje waje hawa waanze kudharau hii tasnia, ikiwa sisi tayari tumejitoa kuangalia ulinzi na usalama wa mali zao na wao wenyewe binafsi, alafu waje kutukashifu sisi, kitu sio kizuri. Tuna family, tuna watu wengi wanatuangalia kwenye mitandao na wanatusifia, na isitoshe tumesha itengeneza brand kubwa. Sasa hivi hakuna bouncer anafanya kazi chini ya 100,000. Yaani kama unataka kupata bouncer ambaye amekamilika na ana weledi, akaja kwako ukamwambia 20,000 fanya, inabidi uwe makini sana. Anafanya kazi kwa mambo mawili au matatu. Aidha anataka kukuibia, aidha anataka kufanya mambo yake ya uhalifu, kwa sababu hawezi kukubali 20,000, atafanya maisha gani? Umenielewa? Sasa kwa wale watu wajinga wajinga ambao wanakubaliana na bouncer, wewe ni bouncer na kukubali kwa sababu bei yako ni ndogo, kuwa makini sana. Atakupiga. Yaani atakuibia cheni, atakuibia nini, na mwisho wa siku atatuma hata watu wakuibie wewe ili baadaye akagawane nao yeye kule kwa thamani ndogo ambayo unamlipa. Kwa hiyo bouncers wengi sasa hivi wanajielewa, hawafanyi kazi chini ya 100,000 kwa muda maalum. Yes, ndio maana tunahitaji tuheshimiwe sana, tunahitaji tuthaminike, kwa sababu kama jeshi la polisi tu limetambua mchango wetu na likatukumbatia kutuweka katika misingi ya ulinzi na usalama, sisi ni watu muhimu sana katika taifa hili. Na mheshimiwa anajua, mheshimiwa rais anajua, na viongozi mbalimbali ambao wapo ngazi za juu wanatambua uwepo wetu sisi. Sasa iweje msanii wa kawaida tu ambaye hujawahi kuafford hata bouncer wawili au mmoja, wala ukuwa na mawazo, uje ukashfu kimisingi ipi? Kwa hiyo mimi wamepuyanga kiukweli, na ninachokisema ni kwamba wafute ile clip, waitoe, alafu warekodi clip kama ile, waseme tunaomba radhi kwa bouncers and bodyguard, yani BBT. Watuombe radhi, sisi ni binadamu, tutakubaliana kwa sababu wametuchafua, basi watusafishe.
Lawama yako kubwa unayotaka ambaye aanze kabisa kabla ya wote ni nani?
Katika ile crew iliyokuwepo pale
Kati ya Billnass, Shetta, G Nako pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa kwenye gari pamoja.
ni Shetta na Billnass aliyemaliza, kwa sababu Shetta ndio kaanza kuwashwa kuhusu yule security ni vipi. Kwa nini asiwashwe kuhusu muziki wake? Na kapotea, watu hawamuoni sasa hivi. Nini anafanya? Hakuna kitu chochote ambacho anafanya, watu hawaoni chochote kuhusu Shetta. Umenielewa? Sasa asitumie kiki ya kumdisi bouncer ambaye anaangalia usalama wa Diamond pale na kuanza kutafuta story, watu wamuongelee wafanye nini. Ni uwaki mzee, sio kitu kizuri.
Shetta wa kwanza anze ku apologize, wa pili.
Wa pili ni Billnass. Billnass nafikiri utoto tu mwingi ambao amekurupuka nao kwamba huyu hapa ana msonta, yani unajua kamera inamfuata huyo kameramani, kuanzia kameramani na Billnass na huyo Shetta wote ni wapuuzi, hawana nidhamu kabisa, kitu ambacho sio kizuri. Ikiwa wao ni kama kioo cha jamii, wasije wakaimba mandazi tu yakaheshimiwa, wasije wakaimba bamia, wasije wakaimba nini, waimbe hata misingi mizuri ya kusifia bouncers, pia kazi zao zinaenda. Tunaangalia usalama wao sisi.
Kazi zote ambazo umewahi kufanya na Nandy, ukuwahi kufanya ikiwa na Billnass kwa sababu ile ni kapo, tuachane na maua meusi ambayo yamepostiwa.
Tumeshafanya.
Walikuwa wote wawili wapo.
Lakini sasa mimi ni official wa Nandy, sio Billnass, japo ile ni familia, unaona. Lakini mtu anapokuja kuteleza lazima aeleweshwe. Yeah, aeleweshwe, na anaeleweshwa kwa faida. Simaanishi kuchukia mimi haya maneno nayoongea mimi.
Nimetumwa, ni mchango wa watu wengi ambao wanafika zaidi ya 365 ambao wametuma hizo message, bro vipi, fuatilia hili. Sasa wale ni watu ambao wanalinda kwenye hizo clubs, kwenye wote ni bouncers.
Wote ni bouncers.
Umenielewa? Wote ni bodyguard kwa kifupi nikwambie, ni watu ambao wanaangalia usalama wa mali na watu. Si umenielewa? Kwa wale wamechukizwa sana na kuona mmoja mwenzetu anaaibishwa, yule mmoja samaki akioza tunakuwa tumeoza wote, tunaonekana wote ni wapuuzi. Ndio maana ilitokea kwa Nay wa Mitego, tukamwajibisha na mwisho wa siku alikuja ku apologize, tukaona fresh kwa sababu amekiri, wacha tukubali. Kwa hiyo nao wasikengeuke, wafikie kipindi wajue kabisa sisi ni watu wenye heshima zetu na tunathaminiwa na watu wengi. Yaani kwa sababu out na mazingira ya wasanii kuna matajiri wengi ambao tunasimama nao, wengine tunaenda nao nje, tunarudi nao hapa. Yaani misingi kama hiyo, mbona wale wanatuheshimu na tunaamini wana hela kuliko hata wasanii wenyewe.
Bouncer alikuwa wa Diamond. Kama Diamond alitakiwa afanye nini katika lile?
Mimi nafikiri pale Diamond alitakiwa akae afikirie mara mbili kwamba yeye ndio kamleta yule bouncer, tena amesafiri naye kutoka Dar es Salaam mpaka huo mkoa ambao wako sasa. Umeelewa? Lakini wale wanaongea, yeye anacheka. Unacheka nini? Ikiwa ile ni timu yako wewe. Kwa hiyo una maana umemwajiri yule kwa ajili ya kumdhalilisha, sio kitu kizuri. Ilitakiwa waambie jamani, hichi kitu mlichofanya sio poa. Wale ni watu wanaingiza, wanapata. Aidha angesema kabisa na walipa, wanasukuma maisha yao kupitia mchango ambao unautoa mimi. Kwa hiyo ni watu wa kawaida kabisa. Isitoshe ukiangalia yule bouncer ni mtu ambaye kama amechorwa. Hakuna bouncer anaamua kuchora mwenyewe. Au hao wanapenda kushow off kwamba bouncer chora hivi leo uonekane mtu fulani. Lakini uchori kijinga, unachora ni hela inaongezeka katika misingi. Ya, kwa sababu kila kitu ni hela tu, ndio tunafuatilia sisi. Yaani ukiniambia nifanye vipi kwa ajili ya hela nafanya, lakini siwezi kufanya vitu ambavyo labda kuuza madawa kulevya, kuingia kwenye mazingira ya ajabu ajabu ya kishenzi, siwezi kufanya. Kwa hiyo naangalia kitu gani umeniambia, lakini kiwe na maslahi binafsi. Yeah.
E bana, ndivyo hivyo bana. Yule jamaa amesema anaitwa nani yule bodyguard ambao amemsnitch bana?
Trap, Bone Trap. Bone Trap ni bouncer, ana club yake iko Mbezi pale. Lakini pia wakipataga hizo part time wanafanya wanaitwa wanaenda kufanya kazi. Ni temporary kwa Diamond, sio kama amewaajiri wale, hajaajiri wale watu. Hajawaajiri wale watu, wanawalipa, ni temporary, wanafanya kazi kwa muda, wanalipwa chao, wanaondoka. Kwa hiyo hata akikanyagwa na gari huko baada ya kuwa amelipwa, ina maana Diamond hahusiki na chochote. Wala sidhani kama anaweza kuwa anamjua. Lakini tunachopigania siku zote katika misingi yetu na chama chetu kama Bouncers and Bodyguard Tanzania, tunahitaji ukifanya kazi na bouncer, wewe ni mwanamuziki, jaribu kuwa na pame, andika nao. Yaani lazima tuandike. Sasa bouncers wengi walikuwa wanafanya kazi tu bila maandiko, na mwisho wa siku dharau kama hizi zimezoeleka. Ya, kitu ambacho hatukitaki sisi. Sisi ni watu wakubwa sana kwenye serikali yetu. Tunalisaidia jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa sana, na wanajua mchango wetu kama serikali. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama pia unaenda vizuri. Nikikwambia ukweli tu, jeshi la polisi ndio lenye dhamana ya masuala ya ulinzi na usalama. Lakini wako wachache. Ukija kufuatilia katika ile takwimu ya Watanzania wako wangapi sasa hivi? Watanzania wako wengi zaidi ya milioni 60 na kitu, si ndio? Polisi wako wachache. Umenielewa? Hawafiki kule. Kwa hiyo unaona tunahitaji kuwasaidia. Wengi wanasoma, wanamaliza elimu zao, lakini wanashindwa kuapply katika hiyo misingi ya jeshi la polisi wapi, wanakwenda kwenye udokta wapi, wanakimbilia huko sana. Lakini mimi ningesisitiza ili nchi yetu ikae kwenye usalama zaidi, watu wanaosoma, wamefanikiwa, wamepita chuo, waende wapi? Wa apply. Kazi ya ulinzi ni nzuri tu. Yeah.
Kitu gani ambacho Watanzania hawakifahamu kwa bodyguards inabidi wakifahamu right now kupitia hiki ambacho kinaendelea leo cha kumshutumu bwana Billnass, Shetta na wengine ambao wanahusika katika hilo? Kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu bodyguards labda wanachukulia poa?
Asilimia kubwa ya wasanii, mimi nazungumzia wasanii pale pale, matajiri wengi tunafanya nao kazi. Tunafanya kazi paka na wabunge wakiwa wametoka kule. Sasa hivi kuna makampeni haya tunazunguka nao, tunawalinda. Hawana shida ise, ukimaliza kazi wanakupa hela, ukimaliza nini. Lakini kuna kitu kilikuwa kimekaliliwa miaka ya nyuma kwamba bouncers ni very cheap. Bouncers, yani bouncers ni watu cheap sana ambao ukiwapa 10,000 wenyewe wanafanya, ukiwapa shilingi ngapi wanafanya. Ni kweli, kwa sababu tulikuwa hatupo kwenye unity. Unajua tulikuwa hatuna umoja. Kwa kila bouncer anafanya, lakini wale watu wa 10,000 10,000 ndio walikuwa wanakwenda kuiba. Taongea kitu kimoja. Niliwahi kukaa na marehemu Amini Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu ambaye anaandaa sana hizi events. Amini leaders pale wapi na mbali na mbali, sio? Alikuwa anatuchukua sisi, lakini tulikuwa tunabishana naye sana katika swala zima la kipato. Anasema nyinyi bana inabidi mpate 20,000. Tunamwambia ukweli, 20 ukitupa mzee, tunaishije sisi?
Tunahitaji tule, tunahitaji tunywe maji. Mpaka kufika nyumbani wafika na 10,000. Unamwambia mke wako mimi na 10,000 hapa, inakuwa sio picha nzuri. Tuongezee at least kwa wakati ule tupate hata 50, 40. Unaona? Lakini wapo watu ambao tulikuwa tunabishana nao katika crew ile ile. Ah, sisi tutafanya bana. Wanaingia pembeni wanamwambia Ruge tutafanya. Au ndio wanachukuliwa wanafanya. Lakini mwisho wa siku ukija kuhesabu wale raia ambao wameingia pale, kila mtu ana simu, ana cheni, ana nini, wamepigwa. Sasa sisi tumeboresha sasa hivi. Tumeingia kwenye mfumo wa database ambao majina yote yako kwenye ngazi za kitaifa. Kwa kila mtu ambaye anakuwa yuko sehemu fulani anajulikana. Ina maana likitokea tatizo tu huko location na kuna mtu kaibiwa simu au cheni au nini, tayari tunajua wewe hapa ulikuwepo, nani na nani kafanya hivi. Kwa hiyo lazima tufanye njia zetu mbadala ambazo tunazijua za kiulinzi, na tunampata mtu ambaye amefanya huo uhalifu. Na hamna bouncer mwizi sasa hivi, kwa sababu kipato ni kikubwa kama nilivyokuambia, kuanzia 100,000 kushuka chini umpati bouncer, kuanzia 100,000 kwenda juu unampata bouncer. Yeah.
E bana, sasa naomba utume message ya direct kabisa. Billnass, Shetta na yote ambayo nataka afahamu kile ambacho nakitaka wewe, sababu hiyo ndio point ya msingi pia. Siwezi kuambia neno la mwisho. Neno la mwisho ni ujumbe wao kuambia kwamba tunaomba bana mtutake radhi. Ni time yako.
Bouncers watu na amini bouncers wamechukia. Yaani wamechukia. Nikikuonyesha kwenye simu yangu kubwa hapo zile message na video na amini audio, via nini zile voice note ambazo zinakuja zote ni lawama, afu watu wanatukana, kitu ambacho wamechukizwa. Huwezi kudharau mtu ambaye anatafuta maisha yake, ameni anatafuta kipato kupitia wewe, anakulinda wewe uko ndani, yeye uko nje. Na maana likitokea la kutokea anaanza kufa yeye, alafu wewe unakuja unamkashifu. Hivi pale wamekaa kwenye gari, nafikiri umeona ametokea chizi tukaingia ndani mule, unafikiri wanamuita nani kwanza kama sio yule yule bouncer? Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo mimi nafikiri bana, wasanii msidharau mabouncer, msidharau bodyguards wenu, walinde, muwapende na muwape kipato kikubwa ambacho kitakuja kuleta upendo mkubwa sana. Tumeamua kufanya kazi na nyinyi sio kwa sababu nyinyi ni kina nani. Tumeamua kufanya kazi na nyinyi kwa sababu ya upendo tu wa nchi yetu inavyotaka sisi. Lakini sio kwamba nyinyi mna maana sana kuliko watu wengine. Kwa watu wengine wote ambao sisi tunasimama nao wana respect, na nyinyi muwe mna respect vile vile. Mheshimu mazingira yetu na mlipe pesa kwa wakati, mambo yaende vizuri. Basi ndio kitu changu kikubwa. Hatuna chuki, lakini mje mfute hiyo clip ya Instagram tumeiona kwa Diamond Family nafikiri ndio iko pale imepostiwa. Sasa kama Diamond Family umekubaliana na kutupia hiyo clip kutudhalilisha sisi, waambie watu wako wafute. Alafu irekodiwe nyingine kwamba wanaomba radhi kwetu sisi, sisi tutakuwa tuko huru. Lakini kama watakuwa na jeuri, basi misingi ya kisheria tutaifuata, alafu tutakomeshana, kwa sababu kama ngumi sisi tunajua, ugomvi sisi tunaujua, lakini sometimes ukiufuatilia hauna maana. Na
Kuna sheria hapa zikachukuliwa hapa.
yes, kuna sheria ambazo zipo kiasi kwamba hatutaweza kufanya hivyo, lakini kama mtataka kuleta upuuzi upuuzi, na sisi tukileta upuuzi upuuzi haitakuwa namna nzuri. La msingi mtuheshimu, tuwaheshimu, kazi zifanyike, basi tutawasupport kokote mnakoenda, kwa sababu mnapata viewers nyingi kwa sababu ya kuonekana mabouncer yamekaa nyuma kule. Kwa sababu ya pesa zenu ndio hatuwezi kuwadharau, mnatulipa, lakini msitudharau. Ndio kitu kikubwa hicho.
Thanks for your time.
Pamoja sana mzee. Karibuni sana mazoezi bwana.
Haina noma, tunaendelea na mazoezi hapa bana. Billnass, Shetta, G Nako, G Wara Wala, lakini pia Diamond Platnumz, ujumbe wenu hapa bana. Sisi tumeitwa na huwa tunasema siku zote mwenye la kusema bana sharti tumsikilize, kwa sababu maana kama akafanyika kusema jua huyo ana karama ya uzungumzaji, nasi tumefika pia tumemsikiliza Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kidde The Best, behind the camera naitwa JM John Mwonga. Hivi ndivyo ambavyo sisi hufanya. Mrejesho of course tutawaletea kama watatoa msamaha au vipi. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook and Twitter @MwendokasiTV, lakini pia kupitia YouTube @MwendokasiTV. I'm out.